Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Sheikh Ali Hassan Mwinyi, kwa niaba ya mudiri wa taasisi ya Maahad Shamsul Maarif Islamia, walimu, wanafunzi na wanamaarifu wote, tunayo furaha kubwa kukukaribisha katika sherehe yetu ya kuadhimisha elimu ya Kiislamu Maarif Day 2018 kusherehekea pamoja nasi katika ufunguzi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutanguliza shukrani zetu za dhati kwako binafsi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, viongozi mbalimbali wa kiserikali na kisiasa, mashehe na Waislamu kwa ujumla kwa kufika hapa leo kuhudhuria shughuli hii adhimu ya ufunguzi wa sherehe za kuadhimisha elimu Maarif Day 2018. Vile vile tunawashukuru wadau wetu wote waliofanikisha ujio wako hapa. Tunawashukuru kwa sababu tunatambua walishiriki kikamilifu kufanikisha ujio wako kwa hali na mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Maahad Shamsul Maarif Islamia imeasisiwa mwaka 2000 na aliyekuwa kiongozi wake mkuu Almarhum Al-Alim Al-Allama Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani, Mwenyezi Mungu amrehemu, akishirikiana na baadhi ya wanafunzi wake wakubwa wakiongozwa wakati huo na Sheikh Samir Sadiq Hemedi ambaye ni mkuu wa taasisi kwa sasa. Taasisi ilianza na walimu 34 na jumla ya wanafunzi 361. Waliokuwa wanaishi bweni ni 273 wanaume na wanafunzi wa kutwa walikuwa 59 wanaume na 29 wanawake. Kwa sasa kuna jumla ya walimu 42, wawili kati yao ni wanawake. Jumla ya wanafunzi waliopo sasa ni 761. Wanaoishi hapa chuoni ni 634 wanaume na wanafunzi wa kutwa ni 76 wanaume na 51 wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii malengo yake makuu ni matatu yafuatayo. Moja, kuhuisha elimu ya Kiislamu na kuiweka katika jamii ya Kiislamu. Mbili, kuandaa walimu wenye ustadi wa kufundisha katika daraja tofauti za kimasomo. Na tatu, kuwakuza vijana wa Kiislamu katika tabia njema na kushikamana na njia bora za waasisi wetu. Malengo haya yanaisukuma dhamira yetu ya kuhakikisha taasisi inajikwamua kiuchumi ili kuisaidia kuyatimiza katika ubora unaostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi imepata mafanikio tangu ilipoanzishwa kwa kutoa walimu ambao tumewasambaza sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kama vile Zambia, Kenya, Malawi na kadhalika. Pia taasisi inasimamia matawi yake zaidi ya 100 yaliyoko ndani na nje ya nchi. Pia taasisi imetoa viongozi wa kidini ambao wanashika nafasi mbalimbali za kimkoa na kiwilaya. Mafanikio mengine katika upande wa kiuchumi ni kufanikiwa kumiliki godauni na nyumba kadhaa pamoja na eneo la pori ekari 30 lililopo kitongoji cha Komsapa, kijiji cha Chogo, kata ya Kahuku, tarafa ya Mzundu, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Miradi hii inatusaidia kutatua baadhi ya mahitaji katika taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyoyapata, tunakabiliana na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu wa bweni stahiki la kulala wanafunzi. Jengo lililopo sasa halikidhi mahitaji husika, posho kwa walimu na upungufu wa madarasa ya kusomea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, tunaamini katika upande wa mafanikio, wewe binafsi kuna mchango wako mkubwa, kwani mara ya kwanza kufika hapa ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 2001, mwaka mmoja tu tangu kuasisiwa taasisi. Wakati huo mahali hapa palikuwa hapana jengo hata moja zaidi ya vyumba viwili vidogo, na siku hiyo ulikuja.
Kwa ajili ya kufungua rasmi jengo la madrasa linaloonekana hii leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo tuliendelea kupata majengo unayoyaona hii leo. Sisi kama wana Maarifi tuna imani kubwa kuwa baraka zako bado ziko mahala hapa, na kwa kuzingatia hayo, uongozi mzima wa taasisi ya Mahadi Shamsul Maarif Islamia unakuomba kuwa mshauri na mlezi wa taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa niaba ya kiongozi mkuu wa taasisi Sheikh Samir Sadiq Hemedi kutoa shukurani tena kwako kwa kuhudhuria pamoja na kutingwa na shughuli nyingi binafsi za kitaifa, shughuli nyingi binafsi na za kitaifa, lakini umeweza kutenga muda wako adhimu ili kujumuika nasi katika kuunga mkono juhudi zetu za kuadhimisha, za kuendeleza elimu ya dini kwa Waislamu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, umri mrefu wewe na familia yako. Asante kwa kunisikiliza. Billahi tawfiq.
Tunaendelea na ratiba yetu. Sasa ni mudiri wa Shamsul Maarif Sheikh Samiri kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kumkaribisha mzee wetu Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi ili atoe nasaha zake. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais mstaafu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Polisi wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mashehe nyote mliohudhuria na wote waliofika katika hadhara hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametukusanya katika hadhara hii tukiwa na mzee wetu, kiongozi wetu, rais wetu mstaafu. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuna kila sababu ya kushukuru kutokana na mzee huyu tulivyo naye. Huyu bwana wala ilikuwa leo si mtu wa kuwa na sisi kina Samiri. Ukiangalia huko nyuma tulikotoka, yeye ni mmoja katika watu wa karibu wa mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayub, na aliwahi kuhudhuria pale Shamsia katika hadhara za Tanga Day tukiwa wanafunzi si chini ya mara mbili. Tena baada ya kuondoka Sheikh Muhammad bin